Kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania waliachia EP zao na wengine wakaachia album zao. Na of course siku ya leo nimekuja na listi ya album za wasanii ambazo zimeachiwa mwaka huu wa 2021 na still bado zinafanya poa ile kinomanoma kwenye platform mbalimbali za kuuzia muziki duniani. Hapa namaanisha kule iTunes, Spotify, Tidal, Deezer, Apple Music, iTunes, lakini pia Boomplay, Audiomack, bila kusahau pale YouTube na kwenye platform zingine za kuuzia muziki duniani. Lakini pia kama wewe bado hujasubscribe YouTube channel yetu, hakikisha unabonyeza button iliyoandikwa neno subscribe, lakini pia unagusa alama kengele itakayojitokeza, na ukifanya hivyo utakometisha ile kinoma noma na utakuwa mjanja wa kwanza kupata update zote ambazo zinahusu burudani daily kutokea hapa Bongo Media 1. Unafahamu ya kwamba mwaka huu miongoni mwa album ambazo zimeachiwa kwa mwaka huu wa 2021 ni pamoja na album ya Sound from Africa ya mtu mzima Rayvanny Ovi Van Boy aka Chui kutokea kwenye record label ya Wasafi Classic Baby. Tuna album ya Definition of Love ya mtu mzima Mbosso Khan na Mbosso Mshedede kutokea kwenye record label ya Wasafi Classic Baby. Lakini pia tuna High School album ya mtu mzima Harmonize aka Konde Boy Boss kutokea label ya Konde Music Worldwide. Lakini pia tuna album ya Alikiba, King wa muziki wa Bongo Flava kutokea hapa nchini Tanzania. Albamu hiyo inafahamika kama Only One King ambayo iliachiwa official mnamo Oktoba 7, 2021. Of course, na kusomea ufahamu kiundani kuhusu streams ambazo his album zimevuna kupitia platform moja. Hapa nazungumzia Boomplay nchini Tanzania. Tukianza na Sound from Africa ya mtu mzima Rayvanny Ovi Van Boy kutokea kwenye record label ya Wasafi Classic Baby, amini WCB, lakini pia ni mkurugenzi wa label ya Next Level Music. Bana, tukizungumzia albamu yake ya Sound from Africa iliachiwa official mnamo Februari 1, 2021, nikimaanisha mpaka muda huu ina miezi 9 tangu ilipotoka. Albamu hii ndani ina nyimbo 22 ikiwa na kolabo kadha wa kadha, lakini pia mpaka muda huu ninavyokuambia imeshapata streams milioni 17.7 pale katika mtandao wa Boomplay ndani ya miezi 9. Ni kwamba hii album kama nilivyokuambia iliachiwa tarehe 1 ya mwezi wa pili mwaka huu wa 2021 na ina miezi 9 tangu ilipotoka official na tayari imetimiza streams milioni 17.7 pale katika mtandao wa Boomplay. Lakini pia album ya pili kutoka kwenye record label ya WCB Wasafi inazungumzia album ya mtu mzima Mbosso Khan Mbosso Mshedede inayofahamika kama Definition of Love yenye nyimbo 14 ilitoka official mnamo tarehe 9 ya mwezi wa tatu mwaka huu wa 2021. Mpaka muda huu albamu hiyo imetimiza miezi 8 tangu ilipotoka official. Albamu hiyo mpaka muda huu ninavyokuambia imepata streams milioni 23.1 pale katika mtandao wa Boomplay nchini Tanzania. Lakini pia tuna album nyingine ambayo imeachiwa kwa mwaka huu wa 2021 na imetoka tu wiki kama mbili hivi zilizopita, na izungumzia album ya mtu mzima Harmonize aka Konde Boy, mkurugenzi kutokea lebo ya Konde Music Worldwide. Albamu hiyo mpaka muda huu ninavyokuambia imeachiwa official mnamo tarehe 7 ya mwezi wa 11 mwaka huu wa 2021. Imeshavuna streams zaidi ya milioni 5.5 pale katika mtandao wa Boomplay nchini Tanzania. Lakini pia Albamu nyingine ambayo imeachiwa mwaka huu wa 2021 na still bado inafanya poa ile kinomanoma kwenye platform mbalimbali ni album ya mtu mzima ALIKIBA Only One King yenye ngoma 16. Albamu hiyo ilitoka official mnamo Oktoba 7, 2021. Mpaka muda huu ninavyokuambia, albamu hiyo imetimiza mwezi mmoja ikiwa naenda kukaribia miezi miwili. Imeshavuna total streams zaidi ya milioni 18.8 pale katika mtandao wa BOOM PLAY nchini Tanzania. Bana, hizi ndo album ambazo zimeachiwa mwaka huu 2021, lakini pia tuna album zingine ambazo wasanii walituahidia kwamba huenda zingetoka mwaka huu 2021, so huenda zikaachiwa mwezi huu ama mwezi ujao. Utakumbuka msanii kama Marioo aka Toto Bad aliweka wazi kwamba yuko mbioni kurelease albamu yake na aliweka wazi huenda ingeachiwa mwaka huu wa 2021, lakini pia tuna msanii Diamondplatnumz the CEO kutokea lebo ya WCB aliweka wazi kwamba mwaka huu angeachia albamu yake ambayo watu wengi walisia kwamba huenda ingetoka mwezi huu wa 11 ama huenda itatoka mwezi ujao. Lakini still this time ninavyokuambia, albamu ambayo imevuna streams nyingi mpaka muda huu ni hii album ya Mbosso ya Definition of Love ambayo mpaka muda huu imevuna streams milioni 23.1, au sio? Lakini album namba 2 ambayo mpaka muda huu inakimbiza ile kinoma noma pale katika platform ya BOOM PLAY ni hii album ya ALIKIBA Only One King yenye streams milioni 18.8 pale katika mtandao wa BOOM PLAY. Na kitu ambacho hujui ni kwamba albamu ya ALIKIBA imekimbia sana ukilinganisha na album ambazo zimetoka mwaka huu wa 2021. Imagine albamu hii ilitoka official mnamo tarehe 7 ya mwezi wa 10 mwaka huu 2021, ikiwa na mwezi mmoja tu tayari imeshavuna streams zaidi ya milioni 18.8. Lakini pia hii albamu ya Mbosso Khan imeachiwa miezi 8 iliyopita na yenyewe imevuna streams milioni 23.1. Ukiangalia Sound from Africa ya Rayvanny imefikisha miezi 9 na ikiwa imevuna streams milioni 17.7. So Rayvanny mpaka muda huu tayari ameshapitwa streams na hii album ya ALIKIBA Only One King yenye ngoma 16 ikiwa na streams milioni 18.8. Lakini pia Rayvanny ina nyimbo 22 ikiwa na streams milioni 17.7. Na ya Mbosso ina nyimbo 14 ikiwa na streams milioni 23.1. So huenda albamu ya ALIKIBA ikaja kuwa ndo album ambayo itakuwa na streams nyingi kuliko album yoyote kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania. So baada ya miezi miwili hii album ya ALIKIBA itakuwa imeshavuna streams zaidi ya milioni 30 kama itakuwa na spidi kama hii ambayo imeionyesha ndani ya mwezi mmoja, ikiwa inakaribia kufikisha streams milioni 20 ikichuana na album ya Mbosso ambayo ina miezi 8. Una mtazamo gani kuhusu hii album ya ALIKIBA Only One King kuonekana kufanya maajabu ukikompea na album zingine ambazo zimetoka mwaka huu wa 2021? Jina langu naitwa Christy Boy _TZ. Ebana, bye bye, see you next time.